Tanzania. Wakaazi katika hifadhi ya Ngorongoro nchini Tanzania wamejikuta katikati ya mgogoro na mamlaka ya bonde hilo ambayo inashinikiza wakazi kuhama katika eneo hilo kwa madai ya kutunza hifadhi hiyo ya pekee ulimwenguni ambapo wanyama pori hutangamana na binadamu. Mwanahabari wetu wa Tanzania Rajab Hassan anaarifu zaidi ulipofikia na shughuli ama suluhu ya mgogoro huo.
Jamii ya Kimasai inatajwa kuwepo hapa katika bonde la Ngorongoro tangu karne ya 18, na hata baada ya bonde hili kurasimishwa kuwa hifadhi mwaka 1959, Maasai wameendelea na maisha yao wakiishi na kulisha mifugo yao huku wakiwa kivutio cha utalii, hadhi inayoifanya Ngorongoro kuwa moja ya maajabu ya dunia. Lakini kuna kilio hapa. Inasemekana idadi yao inaongezeka na kuhatarisha ekolojia ya bonde hili. Hivyo mamlaka ya hifadhi inapanga kuhamisha baadhi ya watu wa jamii hiyo, jambo linalopingwa na wenyeji wa hapa.
Wasiwasi wetu sio hawa watu wanaopunguzwa. Wasiwasi wetu ni huu kwamba umewapunguza hawa unaowapeleka hata wafike 1000 jinsi unavyowachukua. Hawa wengine wanaobaki hatima yao iko wapi kwa miaka 100 na kwa miaka mingine ijayo? Kwa sababu umewatengenezea maisha ya kuhamishwa.
Katika utetezi wao, wananchi wasomi wenyeji wa Ngorongoro wanaitaka serikali kutenda haki na kuwashirikisha viongozi wa mila wa kabila hilo ili kutatua mgogoro uliopo sasa baina ya mamlaka na wakazi hao.
Serikali iende ikawasikilize watu wa Ngorongoro badala ya kuwatumia watu wengine kutatua matatizo ya watu wa ndani ya hifadhi ya Ngorongoro kama ilivyofanywa kwenye kikao cha Malaigwanani pale Arusha.
Hata hivyo, kwa upande wa serikali, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye amefanya ziara kadhaa ndani ya bonde hilo amepokea orodha ya majina 453 ya watu walio tayari kuhama na anasisitiza uhifadhi wa bonde ni swala lisiloepukika.
Kufanya maamuzi yako mwenyewe kwa maslahi yako wewe na maslahi ya taifa hili. Pale watu wamejaa, wameongezeka, mbuga itakufa. Pale watu wanajenga holela, uhifadhi hautakuwepo. Pale mifugo ni mingi mno, uhifadhi wa wanyamapori utatoweka kwa sababu hawawezi kujichanganya hivyo. Zamani ilikuwa inawezekana, ng'ombe hawakuwa wengi kiasi hicho. Ndio tofauti ya zamani na leo.
Vuta ni kuvute baina ya jamii inayoishi ndani ya bonde la Ngorongoro bado inadaiwa kushika kasi licha ya juhudi za dhahiri za kulipatia ufumbuzi swala hilo. Rajabu Hassan, KTN News, Tanzania.
Mgombea wa ugavana katika kaunti ya Nairobi ambaye pia ni mbunge wa Westlands, Tim Wanyonyi.